Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi mashirika ambayo sio ya kiserikali NGOs kukutana Dodoma. Lakini kikubwa ni washukuru wale wote ambao wametuwezesha kuja kutimiza zoezi hili la upandaji miti. Tumeiona shule hii ni shule mpya, ni shule ya mfano imejengwa, lakini kwa kweli itakapoanza ilikuwa inahitaji kuwa na miti mingi. Kwa hiyo ninawashukuru wenzetu wa TFS ambao wametupa ushauri wa miti aina gani inastahiki kupandwa hapa Dodoma na hasa katika eneo la shule, lakini na wenzetu waliotuwezesha wa ECO ambao na wao ndio wataalamu na wametuwezesha kupata miti hii. Mkoa wa Dodoma kwa asili ni mkoa ambao unapata mvua chache sana, lakini kitaalamu ipo miti ambayo inaweza kustahimili hali hii. Na unapokuja kwenye eneo kama hili la shule, kupanda mti tutawaachia wenzetu faida nyingi. Moja, tunawatengenezea vivuli watoto wetu kama mnavyoona eneo lenyewe lilivyo. Pili, tumepanda miti mchanganyiko, miti ya matunda, miti ya kivuli. Mimi kwa imani yetu kwenye kitabu changu ninachokiamini na kukiabudu kinasema, unapopanda mti wa matunda umepanda sadaka. Atakaye kula lile tunda atakuwa amenawirika, amefaidika. Kwa hiyo ni washauri na ni washawishi na kuwahimiza wananchi wa Dodoma, kila mmoja kwenye makazi yake, jitahidi kupanda mti na hususan mti wa matunda, hutapata hasara. Kipanda mti wa matunda unapata faida mbili, kivuli na unapata tunda.
Hili ni shirika lisilo la kiserikali na tupo kwa ajili ya kuhamasisha upandaji wa miti na pia tunakataza ukataji wa kuni. Kwa hiyo hii hapa ni pilot, tumeanza kwa Dodoma na tuna malengo yetu ni kufika Tanzania nzima. Tunashukuru tumepata nafasi. Kuna hawa TSF wameweza kutuwezesha, tumepata miche na kuna wenyeji wetu ambao ni NACONGO wameweza kutuwezesha pia sisi kuweza kuwepo hapa. Pia tunamshukuru mama kuweza kuwepo hapa. Mama tunashukuru sana, na viongozi wengine wote ambao wameweza kufika. Tunaahidi kuweza kutia hamasa ya kuweza kuendelea kupanda miti zaidi.
Ninatoa hamasa tu kwa wananchi wote kwamba shughuli za utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni shughuli za kila mmoja. Inapotokea magonjwa kama ya mlipuko, jua kali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, haliwakuti wale wapanda miti peke yao, inakutana watu wote, viongozi, watu wote mitaani, na athari zake zimekuwa ni shida kwetu wote. Na kikubwa hata faida za utunzaji wa mazingira zinatupata sisi sote. Ndio maana wote tunapaswa tuungane pamoja, tufanye kazi za upandaji miti, tufanye kazi za usafi wa mazingira, kuepuka magonjwa ya milipuko, lakini pia kupata faida kama matunda, mbao na vitu vingine.
Na washukuruni wote mlioacha vitanda asubuhi kuja kupanda hii miti, na tumuombe Mwenyezi Mungu miti hii itunzwe vizuri. Nitaongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, niwaombe kwamba miti hii itunzwe angalau kipindi hiki, kila wiki angalau sisi tutagharamia kwa wiki mbili, lakini baada ya wiki mbili nitaomba wenzetu wa wilaya waendelee kuigharamia. Tusipofanya hivi, kutokana na kiangazi hiki kikali cha Dodoma, tunaweza tukawa tumepoteza rasilimali pesa na hii miti bure. Kwa hiyo ikiweza kuendelezwa kutunzwa mpaka pale mvua zitakapoanza, basi tutakuwa tumeacha kumbukumbu kubwa. Asanteni sana na washukuru kwa ushiriki wenu.